Kama unavyojua sina mambo mengi ya kusema leo, nawasomea The Standard na inasema a disturbed nation. A disturbed nation inamaanisha nini? Yaani nchi iko na hali ya huzuni, iko na hali ya kusumbuka sana. A disturbed. Na nani anasema? Huyu ni mkubwa wa Anglican anaitwa Ole Sapit, na amekuja akaongea. Archbishop Jackson Ole Sapit amekuja akasema struggling economy, struggling, yani kila mtu tu ni kustruggle, tuna struggle kusema ukweli. The Anglican Church has torn into the Kenya Kwanza administration, accusing it of hiding behind statistics while wananchi remain trapped in economic despair. Anakuja anasema vizuri sana, Kenya Kwanza leaders ni kujifanya hapa, kujifanya vitu zina work, zina work, zina work. Pia wanajifanya na kizungu mingi, vitu zina work, lakini vitu hazi work. While mwananchi remains trapped in economic despair. Okay? While mwananchi anaumia kuumia. Okay, Archbishop Jackson Ole Sapit warned that the government's handout style empowerment schemes are fueling frustration instead of easing joblessness and high cost of Ona vile anasema hii maneno ya Kindiki kuambiwa, kuja kuambia watu mbwekse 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 mbwekse, hiyo maneno ya empowerment ni ufala, ni ufala, ni nonsense, is a scam. 'Cause haisaidii, hakuna mtu inasaidia, it's fueling frustration instead of, badala waende wakae chini wajue vile tutafanya wananchi wapate, youths wapate majob, wale wajue vile maisha itashuka, maisha high cost of living itashuka. Hao ni mbwekse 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 mbwekse. Mimi naona mnama kupeana pesa haisana. Ole Sapit anaongea kweli, isaidii. Utapatia mtu pesa kesho, alafu kesho kutwa utakuwa hapo kumpatia pesa, itamsaidiaje? Badala mpatie makazi. Hivyo ndo Ole Sapit anasema, mkubwa wa Anglikana. Okay, instead hata kushukisha high cost of living hawashukishi. Kazi yao ni kujifanya na empowerment. Box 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 no. A new Infotrack survey backs the church's position, with 57% of Kenya saying the economy is on the wrong path. Unaona, Infotrack ni survey inafanyango, wanakuja wanauliza kila mtu, yani wanafanya survey, wanauliza hii nchi inaendaje? Wanasema 57% of Kenya, which is naona hata inafaa kuwa 80%, inafaa kuwa 80%. 57, waendelee kufanya hiyo survey wataona ni 80%. 57% wanasema hii nchi is going in the drains, inaenda kwa mtaro, inaenda kwa mtaro, watu wanataka tunuke sewage kwa sababu is on the wrong path, is in the wrong path. Okay? Citing, wanasema overtaxation imekuwa kwa hali ya juu, overtaxation, corruption ndo hiyo ikifuatwa, poor health, SHA haifanyi, poor health care, SHA it's not working, it's not working for anybody, and youth hawana makazi, youth hawana makazi, yeah? Kazi ni kuzoea kusema empowerment ni nini? Hakuna kitu inafanya. Ole Sapit amesema ni nonsense, wapatie youth makazi. Unemployment as proofs that officials claim of stability. Wewe unapatiwa tenda na gava, wewe bado ni politician, MP, umepatiwa tenda na gava, ujali watu wako, watu wana makazi, juu umepatiwa tenda, mnapitisha tu kila kitu yenye mnapitisha. Ole Sapit ukiona mkubwa wa Anglican anaongea, yeye ameona, yeye ndo anakaa na watu pale kwa ground, anaona watu wanadhoofika. Pia sisi tu. Okay, issues raised by the church, unemployment of the youth. Youth hawana majob, na hiyo si uongo. Unconstitution and governance, yani hawafuati constitution. Hawa wakubwa hawafuati constitution, hawafuati sheria. Economic outlook and yani uchumi uchumi imeenda mahali pabaya, yani kila mtu anadhoofika, okay? And na corruption, okay, human life and watu wanauliwa, wanajigongesha kwa station, kwa ukuta, hivyo ndo wanashindanga wakituambia okay, wanaua, yani wanachukulia human life kama ni hivi hivi, okay? Health sector SHA haifanyi, tuelewane, SHA haifanyi. Education hata tujui kama watoto watafanya mtihani ya mwisho kwa sababu ni kubaya, yani not everything is not working. Church governance and policies, hawaheshimu kanisa, hawaheshimu kanisa, okay? Peace, hakuna amani, hakuna amani. Okay, ndo hawa Pollstar findings wanasema ni 57. Mimi nasema waendelee kufanya utafiti, inafaa kuwa 80%. Causes of high cost of living. Okay, taxes iko 40%. Nakwambia iko karibu hata kufika 50%. Alafu mpatie huyu mtu. Hii ndoa ikiingia second, nakwambia itakuwa 60%. Okay, hapa itakuwa 60%. Global factors 19%.
Oh, government policies. Corruption iko 14. Akiingia ingine hii corruption itakuwa 25. Bila uongo, shauri yenu. Okay. Pessimism drivers. High cost of living imefika ngapi? 66%. Yaani nisaidieni kupumua. Unemployment. Ona 30% na nashuku hata inafaa kuwa hata 50%. Most of the youth hawana majob. Ai, poor governance. Hii ni uongo. Poor governance inafaa kuwa 50%. Inafaa kuwa 50%. Because hakuna mtu ana govern nchi vizuri. Kutoka MP, kutoka nani? Ai, wote ni madwanzi. Shana shy, shy, shift, shy nonsense. Haifanyi hata inafaa kuwa 100%. SHA is not working, SHA is not working. Corruption cannot be 14%. Corruption is 100%. Sina mambo mingi ya kusema, mimi nasikia tu nimechoka. Ole Sapit kwa mdomo wake alisema the level of unemployment among our young people is worrying. Wanashtuka. Watu wanashtuka. Yaani kila mtu anataka kila mtu akuwe choir master. Wanataka kila mtu aende apigange piano. Wanataka kila mtu aende apigange drums kwa kanisa. Kwa sababu Ole Sapit anasema this is it's worrying. It's worrying. Tutafanyia nini our youth? And creating a sense of despair. Ai, ai, ai. The persisting culture of extravagance at both national and county governance levels. Anastuka, anastuka. Na MP huku ni kwenda kucheza golf. Ma MP huku ni kulive extravagantly. Nani ako na gari latest, nani ana gari, na hakuna kazi kwa youth. One time. One time.
And number one, we are saying the main problem we are facing as a country, which legacy politicians don't wish Kenyans to know, is that number one problem in this country is illegal debt. Deni bandia. Deni bandia ni kusema mtu alienda huko akachukua deni kwa jina ya Kenya bila kuzingatia sheria za nchi. Our laws are very clear. You borrow money for development. And for you to borrow, you must get parliamentary approval. So if there's any money that was taken in the name of Kenya that didn't go into any project development, that did not have parliamentary approval, to us as Safina, that debt is illegal and we shall not pay it. And I'll give you an example. Eurobond 1, at least around this public record available for those who followed the story. Eurobond 1, Kenya government took $2 billion US dollars. That's around 200 billion Kenya shillings. When Raila Odinga and CORD that time were making noise questioning that loan, and Raila threatened to occupy the National Treasury, Henry Rotich released the SWIFT transfers to show the movement of that money. And one SWIFT, he was able to show $650 million went to settle an old debt. $350 million here entered consolidated account. So 1 billion accounted for. 1 billion, Henry Rotich released a SWIFT, which was redacted where the money landed. So it shows where the money is coming from and where it is landing was redacted. It's an account here in Qatar. Now you are telling me that the Kenyan people should pay that debt that is landed in somebody's private account in Qatar. Under Safina administration, we shall not pay. And we will go through the entire list of debts. Monies which were taken without following our laws. The money don't land into Kenya. We will declare those to be odious debt. And the Kenyan people will get a breather. Because today, 70% out of every 70% of your revenue, that is 70 shillings for every 100 Kenya shillings the Kenyan people collect, goes to finance that illegal debt. When you declare it illegal, odious, that you are not paying it, that money will be released.
Okay.
And it is released, takes me to our agenda number 2. Safina Party, we've told you, our promise the feast agenda. Agenda ya ngumi. And we are saying we are not paying illegal debt. When we stop paying illegal debt, we'll apply that money to education. So no parent will contribute, pay an additional coin in primary, secondary, and TVET, tertiary. That will come from the savings from the legal debt. We are saying no parent or no patient should pay an additional cost towards healthcare services in this country. The money that we have saved from illegal debts will apply to the healthcare system. SHIF share is costed at 158 billion.
We'll allocate money from that illegal debt that we are paying towards the healthcare service. You only need an ID, appear at a facility, and you get treatment at no additional cost to the patient. We are saying because of the increased taxation, Kenyans need a breather. They are suffering. And we need to give them a breather by making sure that the high cost of living is manageable. The largest component of that high cost of living is VAT. Do away with 16% VAT. Take it out. And we introduce a 5% sales tax so that the price of all items will come down by 11%. Give the citizens a breather. Okay? Then number 5, stop borrowing from domestic market as government. Let that money, your savings, my savings, his savings, that is lying in the bank, government should not be going there to borrow it and then come back to us to collect more taxes to pay the interest rate on our money. Don't borrow that money. Let you and him, let the private sector access the capital. Interest rates will fall 3%.
Okay.
Now that is our agenda.
That's your agenda.
As Safina Party. So other political parties are free when coming to this public space to say what their agenda is. And we have a competition of ideas. And the best idea to win. Because in victory, it is the Kenyan people who must win. Our political contestation should always lead to only one outcome. The Kenyan people have gotten the best of the competition.
Okay.
Not legacy politicians telling you that, oh, we've won. Eh? We've won, they have lost. Who are they who have lost?
And
So guys, I hope I'm not late on this because sasa nimepatana na audio. Yeah. The signs will always be there. The signs will always be there. Napatana na audio ya jamaa akisemaje, hati wapi tuta ya Honorable Uhuru Odinga. Tuta labda ya shule. Tuta labda ya shule. Mimi nawaambia, the signs will always be there. Mtu akaombaga akasema Kenya kwisha. Mkasema oh, slip of the tongue. Mtu akasema anashukuru. Mnakumbuka ile video ile Msomali akisema ati anashukuru hii serikali ya Kenya Kwanza ya mtukufu Rais Daniel Toroitich. Hey, crazy things are happening. Anyway, J story, one time, drain the swamp. Kindly follow me on Instagram. Also, register as a voter if you haven't. Anyway, mwah.
Hi Kenyans, mi sina maneno mengi. All I want to say is RutoMustGo like yesterday. Bye.
Ati black chocolate ni fine melanin bana kutoka nikapate. Kanapenda kenye mi wanapenda, so kanapenda toto chupa na haga nono.
Sikia. Madam na kudai umedunga mini na unapenda mangwai, una dance fit, unawacha nikismile, ama niko high jua life zimenice.
Kono moja mbele, ngine iende rembe, baila baila, yoni.
Enyewe, enyewe RutoMustGo. Enyewe, enyewe RutoMustGo. By the way, RutoMustGo. Enyewe, enyewe RutoMustGo. Wash fire, RutoMustGo. Enyewe, enyewe RutoMustGo. By the way, RutoMustGo.